Pamoja tukikuletea mahojiano ya kina pamoja na kuweza kuleta ule uhusiano wa kikamilifu na wasikilizaji pamoja na vijana mbalimbali, kuweza kuhakikisha kwamba sisi sote tunakuwa katika kikao kizima cha kuweza kuangaza zile talanta ambazo zipo katika kaunti ya Vihiga. Asante sana msikilizaji kwa kuwa nasi. Sina budi ila kuweza kutamatisha kipindi cha siku ya leo nikisema asante zaidi. Tuendelee kutegea kituo hiki cha 102.2 Lubao FM pamoja na kufuata kurasa za Facebook MHZ 102.2 Lubao FM, alafu kwenda pale katika mtandao wa Facebook tafuta Journalist Musa Brian, utakuwa ukipokea haya yote kimbashara, jinsi ambavyo kipindi kizima kimekwenda na jinsi ambavyo shughuli nzima imekuwa. Lakini kutoka hapa akurudi kwa mwenzangu meza ya pili, ambapo tayari Papa Sajida atakuwa akiondoka na utakuwa na mwanadada pale moja kwa moja akifanya mawili matatu kuhusiana na kipindi kizima jinsi ambavyo kitakuwa. Wale ambao wanakwenda kule darasani, nasema asante sana, mpate kufuata kuelimika zaidi na kufuatilia moja kwa moja matukio nzima kutoka hapa kaunti ya Vihiga. Sina budi ila kusema bye bye, tupatane tena Jumanne ijayo na Ijumaa ijayo tukiangazia masuala mzima na kaunti ya Vihiga Live. Sina budi kusema bye bye nikiwa na mwenzangu Papa Shipakose. Tuandamane siku nyingine wakati mwingine katika kituo cha 102.2 Lubao FM. Asante sana msikilizaji. Nitakuwa nikiwaacha ni kibao chake John Nzenze, tupige twisti tukipata kuenjoy zaidi. Asante sana. Bye bye.